Katika taarifa ambayo itatutamatishia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni ni kuwa shughuli za kawaida katika afisi za mashamba kwenye majengo ya afisi za kamishna wa kaunti ya Kakamega zilikwama kwa muda baada ya mwili wa mshukiwa wa wizi wa nyaya za umeme kupatikana nyuma ya afisi hizo mapema leo asubuhi. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunda na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kulingana na wafanyakazi wa afisi hizo ni kuwa mwili huo uligunduliwa na mmoja wa wananchi aliyekuwa ameenda kujisaidia haja ndogo, ambaye alikutana na mwili huo ambao ulikuwa kando ya laini ya nyaya za umeme, huku wananchi wakishangaa hilo kufanyika karibu kwenye afisi za serikali.
Hii kitu tumeshangaa zaidi, mtu mwili kupatikana kwa ofisi ya kwa DC. Tumeshangaa zaidi, mwili imekaa hapo mpaka inzi zimeanza huyo mwili imeanza kunuka. Na maaskari wako hapo, askari hata wako kwa gate, ni karibu ni kwa dirisha ya ofisi. Tunashangaa zaidi bila hiyo ofisi, bila wanafungua hiyo ofisi, hiyo dirisha, waeze angalia yako nini yenye kwa hapo chini. Hata patroli au maaskari wenye wanalinda kwa DC waeze zunguka huku nyuma waangalie.
Hata hivyo, wananchi wamekashifu serikali kuu kwa kutoweka mazingira safi, wakisema kuwa ni taswira ya aibu kuona maafisa wa serikali katika hali hiyo tatanishi.
Ofisi zenyewe ziko chafu, choo chafu, kila kitu chafu. Imagine, hii ni aibu sana. Kakamega the whole county government achukue hatua ya kuongea na national county wasaidie kama ameshindwa kufanya kazi, na kama ameshindwa kazi, kuna watu wanatafuta kazi kama hii. Vijana wadogo kuuawa hivi ama kujiua, siwezi jua ni nini imeua. Si leo inakaa alikufa kitambo, karibu siku 2-3 hivi, ananuka, inzi zimejaa mpaka tunashangaa watu wako ndani next kwa dirisha. Hiyo harufu haifikii hata wale wako ndani kwa ofisi.
Na hata ukiangalia hizi jua ni ofisi ya serikali, ni kama hata afadhali mochari. Surely hata afadhali ni mochari, afadhali hizi vitu zibomolewe zote, tujue hakuna ofisi hapa. Ukiingia zimejaa mafi iko ndani, watu yani ni kama barabara, watu wanapita tu. So itakuwa tu store ya watu kuuawa na kutupwa ndani kama mochari.
Wamesema kuwa huenda mwenda zake aliuawa na mwili wake kutupwa sehemu hiyo, huku wakitaka serikali kuweka taa za kiusalama.
Hii njia ya milimani huku kama wanaweza weka security nzuri ili wajaribu kureinforce, kwa sababu hata usiku kupita maeneo hii ni mahali pabaya sana, hakuna street lights. Mkiangalia hii barabara yote hatuna street lights. Waeke street lights, nini security watembee huku 24/7, kwa sababu tumeambiwa alikuwa ameshika pliers. Mi ninaweza sema kwa upande wangu labda aliuawa, wakaweka pliers, yani kuficha hiyo exhibit, na akaingizwa hapo ndani. Hatudhani kama ni kijana alikuwa anaiba, kwa sababu ukiangalia kwa hii district hapa ofisi zetu we deal with paperwork, hakuna kitu ya kuiba hapo.
Mkuu wa polisi Kakamega ya Kati Valerian Obore amehoji kuwa mwenda zake ambaye hajatambulika huenda alipigwa na umeme alipokuwa akijaribu kuiba nyaya za stima nyakati za usiku kabla ya mwili wake kupatikana mapema asubuhi leo. Mwenda zake ameweza kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kilichoko katika hospitali ya kaunti ya Kakamega akisubiria upasuaji kubaini chanzo cha kifo chake. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.